Nahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Kwa nini tuko hapa leo? Tuko hapa leo kwa sababu tumevamiwa na corona. Dunia nzima imevamiwa na corona, na sisi Tanzania pamoja na nchi nyingine ambao ni wadhaifu, tunaitwa nchi maskini au nchi zinazoendelea, madhara yatakuwa makubwa zaidi, makubwa zaidi na yatakuwa makubwa zaidi kwetu kuliko nchi zingine zenye uwezo. Kwa hiyo tuna kampeni safari hii tena ya kidunia ambayo inaitwa Debt Jubilee. Ni Jubilee ile ile. Tunataka msamaha. Tunataka nini? Moja, tunataka zile fedha tulizokuwa tunalipa tusilipe, tusimamishe kulipa, na ikiwezekana tufutiwe kiwango fulani cha fedha. Pili, tupewe mikopo nafuu. Tatu, tupewe misaada kwa ajili ya kufanya vitu viwili. Moja, kujenga mifumo yetu ya afya ya ndani ili kupambana na corona ipasavyo. Pili, kujenga uchumi wetu ili tusiingie kwenye mdororo wa kiuchumi ambao unatunyemelea kwa haraka sana. Kwa sababu kama umefunga maeneo mengi, sisi hapa hatujafunga kila kitu. Ukishafunga viwanda, ukishafunga kila kitu, watu hawaendi kazini, hawafanyi chochote. Yaani hapo uhitaji kuwa umesoma uchumi kujua kwamba tunaingia kwenye shida kubwa au tuko kwenye shida kubwa. Kwa hiyo tunataka hayo tunayoyaomba kwa wakubwa yatusaidie kuzuia kuingia kwenye mdororo wa uchumi, yatusaidie kutupa uwezo wa kupambana na ili gonjwa la corona. Kwa ndio message ambayo tumekuja nayo leo. Tumekuja tunazungumza, tunawa address watu wawili. Tunaitaka serikali yetu ya Tanzania ishirikiane na serikali zingine kuomba hicho tunachoomba haraka. Na najua mawaziri wa fedha walishatoa statement wa Afrika. La pili, tunayataka hayo mataifa ambayo mengine yako hapa kwetu, wana ofisi hapa, IMF, World Bank, mabalozi nchi mbalimbali, wachukue haya tunayosema na wayafanyie kazi haraka kabla hatujafika kwenye mdororo wenyewe na mkwamo kabisa. Kwa hiyo ndio message yetu kwa leo. Kama kuna maswali basi ulizeni. Msuya sasa.
Ninaomba kujua mechanism au methodology ya hii kampeni mnaifanyaje? Mnashirikisha serikali katika hiyo kampeni au nyinyi mnafanya kivyenu na serikali inafanya kivyake?
Hapana, tunashirikiana na serikali. Na ndio maana leo hii tuna barua ambayo tunapeleka kwa Waziri Mpango ambayo ina data, ina kila kitu ambacho wao na yeye na nchi zingine wasaidiane kupeleka kwa wakubwa, mbele ya wakubwa. Kwa hiyo tunashirikiana serikali zetu, tuko na bega kwa bega. Kuna wenzetu walioko huko juu kabisa Marekani na wapi ziliko hizo taasisi kubwa IMF, World Bank, wanafanya kwa ngazi hiyo, wanawasiliana nazo taasisi hizo kule. Sisi tuna wajibu wa kuwasiliana nazo hapa, wao wanawasiliana nazo kule, tunawasiliana na nchi na kadhalika. Kwa hiyo tumegawana majukumu.
Na pengine labda endapo kama hiki mnachokifanya hakijatekelezeka, kuna hatua gani nyingine ambazo mmepanga kuzichukua?
Hiki tunachokifanya sio kigeni, sio kipya. Taarifa tulizonazo zinaonyesha kwamba jambo kama hili liliwahi kutokea kwa wenzetu wa Liberia, Sierra Leone na Guinea walipokuwa wanapambana na Ebola. Haya mashirika na ya manchi yaliwasamehe, yakawapa unafuu fulani ili wajielekeze nguvu zao kupambana na Ebola vizuri, na ilifanikiwa. Kwa hiyo changamoto tulionayo sasa hivi ni kwamba nchi ni nyingi zaidi. Nchi zinazolengwa ni nchi kama 76, tofauti na ilivyokuwa mwaka 2014 zilikuwa nchi tatu tu. Kwa hiyo lakini uwezekano upo kwa sababu IMF na World Bank wameonyesha kwamba jambo hili linawezekana, lakini ndio hivyo wako kwenye mazungumzo na lazima tuendelee kupeleka pressure kwao ili watu waachie.
Nchi za wenzetu kwa mfano hapa Afrika Mashariki zilizo nyingi zimefunga kabisa. Sisi serikali yetu imesema tusifunge kabisa. Kwa hiyo ni kama tumefunga hatujafunga, tuko nusu nusu, tuko tu bado tunaendelea na shughuli zetu, lakini kidogo kidogo. Kwa hiyo nadhani inategemea nchi na nchi. Nchi zingine kwa mfano zimepunguza riba kwenye mabenki huko ili kuwapa unafuu watu mmoja mmoja. Nchi za huko majuu kwa mfano, nilikuwa natolea mfano hapo Canada, wale waliokuwa na mikopo yao wanalipa, wameisogeza mbele, alafu wamewapa mikopo mingine ili waweze kusurvive. Kwa hiyo ni nchi na nchi ina measure gani inazitumia ili kuhakikisha wananchi wake wanaweza kuishi. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari kwa kweli.